Uhali gani mtazamaji wa TBC1, karibu tena kwenye kipindi cha Msaenda. Kipindi cha Msaenda wiki hii tuko ndani ya jiji la Dodoma na tumemtembelea mdau mkubwa sana wa mazingira hapa jiji la Dodoma. Anaitwa Susan Kabogo. Yeye anayapenda mazingira na anayapendezesha kwa kutumia mimea mapambo. Leo atatufundisha kuhusu mimea mapambo ambayo inastawi vizuri ndani ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo mdau wa mazingira, tunakusihi uungane nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Utapata kujifunza mengi na baada ya muda mfupi utapata kumsikia Susan mwenyewe. Mimi naitwa Silvia Mtenga. Usiondoke.
Karibuni sana. Hapa tupo Michese, mkoa wa Dodoma. Tuko karibu na kituo cha kupooza umeme cha TANESCO cha Zuzu, na kama mnavyofahamu hali ya hewa ya Dodoma ina upepo, ina vumbi, ni jangwa, na mimi ni mdau wa mazingira. Basi nawakaribisha mje tusikie kuhusu tunavyotunza mazingira Dodoma kwa kupendezesha mji, tukianzia nyumbani kwa kuweka maua, miti ya matunda, miti ya vivuli pamoja na maua aina mbalimbali yanayokubali mazingira ya Dodoma kwenye jua ya ndani pamoja na ya kivulini. Karibuni sana. Hapa tuna banda letu dogo kitalu, karibuni. Na hiki kitalu tumekitengeneza kwa ajili ya kuhifadhi maua ambayo au mimea mbalimbali ambayo inahitaji ipate kivuli fulani, ambapo pia haipendi kukutana na upepo mkali, upepo mwingi. Kwa hiyo hapa tuna maua ya aina mbalimbali yako kwa majina yote mnayoyaona hapa yana majina na yana tabia tofauti. Kwa hiyo kitalu chetu tumekitengeneza kwa kuhakikisha kwamba kunakuwa na jua kiasi, afu kuna sehemu nyingine tumezidisha kidogo kivuli. Kwa hiyo yaliyoko upande wa huku ni yale ambayo yanataka mwanga kiasi, ya upande wa huku ni yale ambayo hayahitaji mwanga mwingi. Kwa hiyo tunayo maua kama mnavyoyaona ya aina mbalimbali, ni mazuri sana, na haya ni yako Dodoma na yanakubali. Tunafahamu kabisa mazingira inabeba maana kubwa, maana nyingi, si usafi tu, bali mazingira tunaangalia pia hali ya hewa. Tunahitaji kuwa na hewa safi, na hewa ili iwe safi lazima tuwe na mimea inatuzunguka, kwa sababu mimea inafyonza hewa chafu ile carbon dioxide, ina release, inatoa hewa safi ambayo tunaifahamu wote na tunahitaji wanadamu, oxygen. Kwa hiyo haya maua yanatusaidia kutuletea oxygen kwa wingi, ndio maana tunayatunza. Na kumbukeni kwamba tulipewa ili agizo na Mwenyezi Mungu. Nyumba yako ukiweka maua ya aina hii, hata kama sio hii, haya yako aina nyingi tu, lakini kwa uwezo wangu mimi nimeweza kuwa na haya. Kwa hiyo unapokuwa na maua mengi mengi ya rangi tofauti, yenye kuchanua, yasiyochanua, ukiyapanga vizuri, basi eneo lako linapendeza. Kwa hiyo maua ni uhai, maua ni tiba, maua yanaondoa stress kwenye mazingira. Maua ni vitu muhimu sana. Haya yote yanakubali mazingira ya mkoa wa Dodoma. Wengi wao wanasema kwamba Dodoma maua ni magumu kustawi. Mimi nasema kwamba hapana, maua Dodoma yanakubali. Yaani haya mengi ukiyaangalia yamezalishwa hapa hapa Dodoma. Unayoyaona kwa ukubwa huu, ili lilizalishwa kakiwa kajani kamoja, saizi limekuwa kubwa. Aka kalikuwa kajani kadogo dogo, saizi kubwa. Maua yote mnayoyaona hapa mengi sana yamezalishwa hapa hapa Dodoma. Hapa tunazo hizi bromeliads. Bromeliads zipo za aina kama, ziko za aina nyingi hapa, ila tunayo yale makubwa tumezoea kuyaita giant bromeliads, ambazo hizi zinaishi muda mrefu sana. Kwa mfano hili hapa ni giant. Haya unayaona haya yote matatu ni magiant. Kwa hiyo haya ni maua ambayo Yanapenda mwanga, hayataki jua kali. Dodoma wengine, mikoa mingine wanaweka juani, lakini kwa Dodoma hatushauri uliweke moja kwa moja juani. Unatakiwa uliweke kwenye mwanga mkali, lakini sio jua kali. Kwa hiyo kwa mfano hapa tumeweka hii shade, tumezungusha tu shade kidogo ili tupate mwanga mkali. Yanavyopata mwanga wa kutosha, basi na yenyewe yanajibadilisha rangi. Usipoyapa mwanga ya kutosha, mara nyingi yanakuwa ya kijani zaidi. Na haya maua chakula chake kikubwa ni maji, na maji tunayaweka kupitia hapa katikati. Kwa hiyo hatumwagilii kwenye udongo, tunamwagilia maji hapa katikati. Kwa hiyo unavyomwagilia maji hapa katikati, yanakwenda yanashuka taratibu, yanakwenda mpaka chini. Ukiangalia pale chini utaona kuna maji, mwisho wa siku yanafika kule chini kwenye huo aina yake ya udongo. Na haya hatutumii udongo wa kawaida, tunatumia either media fulani inaitwa coco fiber au unatumia mosi. Mosi ule mwani wa porini, sio mwani wa baharini, ni mwani wa porini. Kwa hiyo au unatumia coco chips. Ukiangalia hizi Christmas cactus zenyewe hazipendi maji sana na hazitaki jua sana, zipate tu mwanga wa kutosha. Kwa hiyo hizi Christmas cactus hatuzimwagilii maji mengi sana. Kwa mfano tunalo hili hapa jingine, haya ni yanaitwa bigonia. Hizi bigonia ziko za aina mbalimbali. Hii bigonia unayoona hapa ni mtoto tumemzalisha wenyewe, lakini mama yake yuko pale, ni mkubwa sana, yuko kwenye poti ya lita 50 amejaa, na unamuona alivyo, tutaenda pale tutamuona alivyochanua sana maua. Hawa bado ni wadogo. Na hizi African Violets zinapenda mwanga ili zichanue muda mrefu, hawapendi maji sana. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha kwamba udongo haui na unyevu wa kukaa muda mrefu. Hizi hapa zinaitwa Anthurium King. Hizi King zina tabia mbalimbali, yako aina nyingi. Kuna mengine yana rangi ya kijani, mengine yanakuwa yamechanganyikana pinki na yellow, yana rangi tofauti. Kwa hiyo na yenyewe haya yanapenda mwanga ili yaweze kujidecorate vizuri. Tunazo hizi rozi. Hizi rozi ni maua ambayo yanapenda jua. Haya yanapandwa juani kabisa. Hapa sasa hivi yako ndani kwa sababu bado hayajakomaa sana. Tumetoka kuyazalisha muda sio mrefu, ndo yameanza kuchanua. Kwa hiyo sasa hivi yako tayari kwenda kupandwa. Yakienda kupandwa nje kwenye nje sehemu ya wazi, aidha kwenye poti au yakapandwa chini, basi yanakaa chini vizuri kwenye jua na yanajaa na yanachanua vizuri. Ila kwa sasa hivi yako hapa, lakini kwenye mwanga mkali au jua la kutosha, kwa sababu haya bado tunasema hawa bado ni watoto. Na kitu chochote kinapokuwa kichanga, hata nyanya, tunafahamu nyanya inakaa juani, lakini nyanya inapopandwa huwa inaanza kwanza kwenye kitalu kile chenye kivuli. Kwa hiyo haya bado yakishafikia umri ule wa kwenda kuwekwa chini, basi yanawekwa chini. Tuna aina hii hapa, kitaalamu inaitwa Sansevieria, ambalo hili huwa ni tunalisema sisi ulimi wa mama mkwe. Kwa nini tunaita ulimi wa mama mkwe? Tunasema mara nyingi akina mama wanapenda sana kuongea, ulimi umechongoka sana. Kwa hiyo hii ncha ya hii ndio inatufanya tuite ulimi wa mama mkwe, au vile vile watu wanaita snake plant. Snake plant kwa sababu wanasema mtu aking'atwa na nyoka, unalikata ili yale maji maji yake ukiweka pale sehemu uliyong'atwa na nyoka, inasaidia sana. Katika maua ambayo yanaongoza kwa uzalishaji wa oksijeni kwa wingi ni hili ua, na ndio maana tunashauriana sana hili ua liwe tupende kuliweka ndani kwa sababu linazalisha oksijeni. Aina hizi za ulimi mama mkwe ziko nyingi, lakini hili ukiliangalia ni toleo jipya, linataka kidogo kufanana na katani. Kwa hiyo wengi wanafikiri katani zile agave, lakini hii sio katani, hii ni ulimi wa mama mkwe ambayo yako kwa size tofauti. Jinsi yanavyokuwa yanakwenda kibadilika rangi. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia hapa, hii ni size ndogo, ila kuna moja pale liko kubwa linapanda zaidi kwenda juu. Tunazo hizi pia, inaitwa hii ni jamii ya aglo, na hizi ni potho. Hii potho ni ile potho variegated, inajichanganyaga rangi, inakuwa na njano kiasi. Hapa tunayo haya maua mazuri sana. Maua haya mimi nayapenda mno.
Haya maua yanaitwa anthuriums, na hizi anthuriums ziko za aina mbalimbali. Hizi anthuriums, uzuri wa hili ua, hili ua likianza kuchanua linachanua muda wote, January to December, muda wote limechanua. Ukishalijulia namna kulitunza, basi hili ua muda wote limekuchanulia. Kwa hiyo hili na lenyewe ni aina mojawapo ya ua. Aina hii ya ua inapenda kivuli, halitaki upepo. Ndio maana kwa hapa Dodoma tumelisaidia kwa kuliingiza ndani ya hii shade. Kwa hiyo wapenzi, wapendwa wakazi wa mkoa wa Dodoma, ninawashauri mkiwa na maua aina hii, kama mnaweza yatengenezeni shade net, yani watengenezeni shade ili kuyasaidia. Ukiliangalia kama hili hapa lilicheleweshwa, lilikaa kwenye upepo, unaona upepo unavyofanya, unalichana ua kama hivi hapa, ua limechanika. Kwa hiyo likikaa hivi limefungiwa namna hii kwenye kakibanda, unatenga tu kakibanda kazuri, basi maua yako yanakuwa yanakaa yanapata raha na amani. Tunayo haya maua pia, aina mojawapo ya hili hapa, aina mojawapo ya hii inaitwa peace lily. Peace lily ziko za aina kama 4 hivi. Peace lily hii ya inatokea, ina originate kutoka Zambia, lakini hii peace lily hii yenyewe haichanui maua, ila yenyewe inaitwa giant peace lily. Inachanua kwa baadaye sana, lakini inaitwa giant peace lily. Ni makubwa sana, yanaendelea kukua. Tunazo aina mojawapo hii nayo ya feni. Haya maua ni mazuri sana. Haya ni ya jamii ya feni ambazo na zenyewe tunazisaidia kwa kuzipanda kwa kutumia either moss au kama ukipata ile fiber laini sana. Na hii ni jamii ya air plant, haihitaji udongo. Tunazo hizi hapa, hizi tunaziita lucky bamboo. Hii lucky bamboo ina sifa nyingi sana sana. Hili huwa ukiligugo, huu mmea ukiugugo ni mmea ambao yani napenda kumshauri kila mtu kwamba huu mmea asiukose nyumbani kwake. Maanake kama ilivyo jina lake lucky bamboo, basi ni mmea ambao unaleta bahati, mmea ambao unaleta mambo mengi, mmea ambao unaleta mafanikio. Wanasema mmea ambao unaboresha mahusiano, upendo, upendo kwa mwenza, hakuna mvurugano wala msuguano kati ya wazazi na watu. Yaani ile familia, watu mnaokaa pale pamoja, wanasema mkiwa na huu mmea, ule ugomvi unakuwa unapunguza. Jamani, Mungu aliumba, tumeumbwa wanadamu, tumeumbwa viumbe, kwa kila kiumbe kina maana yake, na sisi viumbe tunasaidiana na tunafaidiana. Kwa hizi maana zinazowekwa kwenye mimea ni kweli zina maana hiyo kama wanavyosema, ambayo hii inaweza ikastawi kwenye udongo kama tunavyoona hapa, na nyingine tumeipanda kwa wingi kwenye hichi chombo, inakubali kwenye udongo na vile vile inakubali kwenye maji. Kwa hiyo tunavyosema unatunza mazingira, unarembesha eneo, ukiweka namna hii kwenye kaglasi kako, kwenye kavesi kako, ukaweka pale kwenye TV showcase yako, ukaweka jikoni, ukaweka bafuni, ukaweka kwenye bedside table yako pale, unapumua hewa safi, alafu pia unakuwa umepata vile ambavyo tumevisikia vinapatikana kutokana na huu mmea. Peace Lily Giant ile nilikuwa nimeisema, ya aina nyingine hii hapa ya Peace Lily Giant variegated kama tunavyoiona ina whitish kwa mbali, ina hiyo baby yellow na green yake. Alafu tuna huyu hapa. Huyu mimi huwa anapenda kumuita tumbaku kwa sababu majani yake yanataka kufanana na tumbaku. Lakini hili huwa, huu mmea unaitwa, na yenyewe ni jamii ya Anthurium. Hili ni Anthurium Jungle Bush. Hili ni likubwa, lakini pia kuna wadogo wake. Lakini kama unavyoona huyu hapa ana umri wa miaka 5. Ndio maana unamuona mkubwa hapo yuko kwenye hichi chombo chenye ujazo wa lita 100. Hizi peace lily nilizokuwa nazisema ambazo jamii zinatokea Zambia, ndo hizi hapa nyingine ndogo. Kwa hiyo you can imagine tunaanza stage hii na hapa tayari ni kubwa sana hilo, vinakuwa vidogo. Ipo siku tunakuja kuwa ukubwa huu na kuna siku tunakuja kuzidi ukubwa huu. Kati ya ile mimea ambayo tunasema inapenda sana na inastawi vizuri ndani, huu ni mmojawapo. Hii inaitwa, tunafahamu tuna zile golden palms.
Tunazipanda nje, lakini hii ni yenyewe ni jamii ya palms, inaitwa indoor palm, inakubali sana ndani. Kwa hiyo watu maofisini, mahotelini, kwenye lodge, nyumbani, ndani haya maua yanastawi vizuri sana. Kwa hiyo tunaona huwa yanakuwa makubwa zaidi, lakini sio makubwa sana, lakini unaona madogo yake ni haya, yanakwenda yanakuwa na linakuwa zaidi kidogo ya hapa. Kwa hiyo unapoliweka ndani unapata oxygen. Hapa kuna maua tunaita ZZ plant au ZZ plant. Tunayo ya kijani, tunayo hii rangi baby yellow, ipo pia na black yake. Hii ni orchid. Alafu tuna hii hapa ni vanda. Hii vanda na yenyewe ua lake inatoka kama la orchid. Kwa mfano tunayo vanda hii hapa imechanua. Hii hapa. Napenda kuziita air plant kwa sababu na zenyewe mizizi yake, yani hizi zina enjoy mizizi inavyojiachia hivi wazi. Na ndio maana tunapenda kupanda kwenye hizi pots zenye matundu ili mizizi ijitokeze nje. Na tunatumia tu hizi moss kupandia hizi vanda. Ambapo kuna hizi sasa ni orchid, hii na yenyewe inaitwa Cattleya, hii na yenyewe inatoa ua zuri sana. Kwa mfano hapa ndio imeanza inataka kubloom na ua lake linanukia vizuri sana. Na hapa tunazo orchids. Orchids ukizitunza vizuri kwa kweli zinakwenda tu zinachanua. Kwa mfano hii tunavyoiona hapa tangu Oktoba. Ndio maana unaona ndefu, huu urefu kuanzia hapa ilikuwa ni inachanua, inakwenda inachanua. Imechanua toka Oktoba, inaenda inarefuka tu, inaenda kuchanua, inaendelea kuchanua. Na tayari ilishatoa mtoto. Na mtoto huyu hapo anachanua. Na hapa ukiangalia pia inatoa spike nyingine inataka kuja kuchanua. Na hizi hapa zimechanua tangu Januari, kwa hiyo zinaendelea kuchanua. Kwa hiyo kijiti kuna siku hiki kinakwenda kuwa kirefu zaidi, kwa hiyo utalizungusha. Hapa tuna jamii ya aglo. Sasa changamoto ya hili ua, hili ua linapenda joto, halipendi upepo, halipendi baridi. Kwa wenzetu wa Dar es Salaam hili ua linafanya vizuri sana. Umri wa hili ua hapa ungelikuta Dar es Salaam, ungelikuta liko tayari imeshajaa kwenye chombo hiki cha ujazo wa lita 50. Kwa hiyo kwa Dodoma tuna struggle, tunayapenda, tuna struggle sana kuyakuza haya maua, lakini bado tunaridhika kwa udogo huu kwa sababu yanaturembeshea mazingira yetu na tunaona yani ile urembo kwa macho. Kwa hiyo hizi zote hapa ni aglo, tunajitahidi hivyo hivyo kwa shida shida. Machache sana yanakubali. Kwa mfano hili hapa halisumbui sana, hizi ni zile jamii za zamani. Sasa kwa ukubwa huu uliokuwa unasema, kwa mfano hili hapa saizi kwa umri huu ingekuwa dawa ungelikuta liko hivi. Kama tunavyoliona lile nilokuwa nimelizungumza muda ule, kuna ua moja dogo nilisema begonia, tutaliona kubwa lake linachanua vizuri, ndo hili hapa. Hapa linachanua hizi spikes zimekwenda, zimekuwa ndefu sana mpaka zinazidiwa nguvu na upepo, unaona zinadondoka. Kwa mfano hii unayoiona hapo itaendelea kurefuka, ikifika huku juu inazidiwa nguvu na upepo, basi yanakwenda yanainama. Kwa hiyo ni ua zuri hapo, limejaa kwenye chombo cha ujazo wa lita 50, lakini tulianza likiwa dogo kama nilivyoonyesha pale mwanzo. Kwa hiyo hapa pia zile nilizokuwa nimezisema jamii ya ulima mama mkwe, tunazo varieties. Hapa tunazo hizi ndefu, tunazipenda sana hizi, na ni adimu kidogo kwa sababu uzazi wake sio wa haraka sana kama maua mengine. Kwa hiyo hizi ni ndefu, yellow na green ndefu, lakini ina fupi yake hii hapa. Hii hapa ni jamii moja na hii, lakini hii ni ndefu alafu nyembamba. Na tunayo hii hapa ina ukanda wa, inakuwa na mkanda kama wa silver. Hapa ilikuwa kwenye kakivuli kidogo ikakosa ule mwanga mzuri wa kutengeneza ile silver, lakini hii inakuwa kama silver fulani hivi. Lakini hapa kwa sababu tumeyaleta kwenye kajua jua kakutosha, basi yatakaa vizuri. Kwa hiyo hapa tuna anthuriums pia, tunaziona hizi giant anthuriums. Kama nilivyosema nayapenda sana kwa sababu yana muda wote yamechanua. Kwa hiyo unakuwa muda wote wewe una enjoy haya mazingira. Huwa zipo rangi mbalimbali. Kuna kama hizi hapa, Kuna hizo hapo, naona hili ua ukilishika hata kiganja changu ni kidogo. Haya ukiyashika ni kiganja changu ni kidogo. Na funny enough kwenye hili ua mwanzoni lilikuwa na rangi moja tu ya orange, lakini sasa hivi siku zinavyozidi kwenda naona linajichanganya rangi. Kama hii hapa unaona ni ina hiyo orange imejiwekea na kijani. Na hata ile hapa ilikuwa ni pink peke yake, lakini sasa hivi naona ile pink imekamata na ukijani. Hapa tunazo hizi aglo za kizamani, na hapa tuna hizi hanging plants tumeziweka hapa kama mnavyoziona. Basi huku pia tuna aina chache ya Dieffenbachia, begonia. Sasa niliwaambia tuna begonia. Kwa hiyo aina nyingine ya begonia, najitahidi nimekuwa na collection ya begonia mbalimbali. Na uzuri wa begonia na yenyewe huwa muda wote inakuwa imechanua. Kwa mfano hapo ukiona ina maua hayo, huwa muda wote inakuwa imechanua. Na tabia ya haya maua na yenyewe yanapenda mwanga, yanapenda mwanga wa kutosha, hayapendi sana maji. Na haya hayapendi maji ya chumvi. Kwa hiyo kwa Dodoma ukijisahau ukimwagilia zaidi maji ya chumvi, unalikuta kama vile linaungua au linakauka na jua. Kwa hiyo tunajitahidi kuyapa maji yasiyokuwa na chumvi. Kwa Dodoma huwa tukikutana wapenda maua tunashaurianaga, jamani, tujitahidi kukinga maji ya mvua. Tunakuwa na matanki, kwa hiyo tunajitahidi kukinga maji ya mvua ambayo yatatupeleka mpaka kipindi kijacho cha mvua. Kwa hiyo kwa mfano mimi huwa na maji ya mvua, haya maua ambayo hayapendi maji ya chumvi, basi nayapa maji ya mvua. Maua mengi hapa hayana shida, uliyoyaona hapa hayana shida na maji ya Dodoma, isipokuwa tu machache haya tunayapa maji ya mvua. Na hizi bromelia zilizokuwa nimezielezea mwanzo, na zenyewe tunajitahidi kuzipa maji ya mvua kwa sababu tunayanywesha pale katikati, na unaponywesha pale katikati maji ya chumvi pale katikati yataweka ile rangi nyeupe. Kwa hiyo ule uzuri wa ua utaharibika. Ndio maana tunajitahidi kumwagilia maji ya mvua. Jamani wapendwa, hapa ni Dodoma, sio Arusha wala sio Mbeya au sio Dar es Salaam. Ile Dodoma ambayo tulikuwa tunaambiwa kwamba mazao au mimea haikubali, Dodoma wewe ipatie udongo mzuri, ipatie mbolea ya kutosha, basi wewe weka maji ya kutosha, usinyime maji, mimea utaifurahia. Kwa hiyo hapa kama unavyoona hii ni Dodoma, na mwanzo tulisema hapa ni Michese. Kwa hiyo inakubali. Na ukoka Dodoma unakubali. Ukoka tuliupanda hapa umeshakubali, ulishafunga, uko vizuri tu. Kwa hiyo hapa ni Dodoma. Tumeweka ukoka wetu kasehemu kazuri ka kupumzikia. Tumeweka na hiyo Eugenia. Kwa hiyo hii ni Dodoma, maua yanakubali, mimea yanakubali. Jamani, tutunze mazingira ya Dodoma. Haya ni yale maua ambayo na mimea yanayokubali jua. Hapa tumeweka na hizi aloe vera, watu wengi wanazijua. Kazi ya aloe vera ni dawa, pia ni mmea. Kwa hiyo hata haya maua tunayapigaga dawa ya hii aloe vera. Na tumeweka hizi palms, lengo ya kuweka palms, hizi golden palms huku, sisi tunakitafuta kivuli na tunajitahidi kuzuia ule upepo na pia kuzuia vumbi lisiingie kule nyumbani. Kwa hiyo haya yanatusaidia kutupatia kivuli hizi golden palms, na zinatusaidia kupunguza nguvu ya upepo ambao unakuja huku kwetu. Tuna maua ya kuning'iniza yanayostahimili jua, tumeyaweka hapa. Na uzuri wa hili ua kama unavyoona tunaliita mimi napenda kuita njegere. Isipopata jua inakuwa ya kijani. Ndio ile sema jua huwa saa nyingine lina uzuri wake na linarembesha maua. Ikiwa haijapata jua inakuwa kijani tupu. Inapopata jua unaliona linabadilika rangi na kuwa jekundu. Kwa hiyo linarembesha, alafu baadaye pia inachanua hivi viua vidogo vidogo vya njano. Kwa hiyo maua tulionayo ni haya, na sisi tunatumia mbolea yetu wenyewe. Tunasema kwenye mazingira pia na mifugo ni mazingira. Kwa hiyo tunatumia mbolea ya kinyesi cha sungura. Tunafuga sungura sisi wenyewe, kwa hiyo sisi hatupati changamoto ya upatikanaji wa mbolea. Na mbolea inayotokana na kinyesi cha sungura ni mbolea nzuri sana. Kwa hiyo tunatumia kinyesi cha sungura, tunatumia pia na mkojo wa sungura. Mkojo wa sungura ni mbolea, mkojo wa sungura ni dawa. Kwamba tujitahidi kupendezesha na kuboresha mazingira yetu. Mimi ni mpenzi sana wa mazingira, ni mdau wa mazingira, Napenda sana mimea, kwa hiyo hapa kwangu nimejitahidi hasa kuweka mimea. Kwa hiyo hapa huoni pavers kwa wingi, uzikuti. Mimi sana sana hapa nimejaza miti na maua. Kwa hiyo asanteni sana na wakaribisheni kwetu Michese. Karibuni sana, tufurahie mazingira. Tunaporudi jioni tumetoka kwenye kazi huko tumechoka, tunakaribishwa. Kifungua tu gate tunakaribishwa na mazingira haya. Kwa hiyo unapata furaha. Asubuhi pia ukiamka ukutani na uchovu, unaamka ukiwa fresh kwa sababu umepuliziwa, umepata hiyo hewa nzuri ya oxygen. Basi ukipita hapa nje kabla ya kutoka, unakaribishwa asubuhi, mazingira mazuri ya nje, basi tunatoka kwenda kutafuta kipato. Kwa hiyo karibuni sana sana, tuyatunze mazingira yetu, tuisukume ili gurudumu mbele tulilokabidhiwa na Muumba wetu alivyotukabidhi pale kuitunza bustani ya Edeni.
Mtazamaji wa TBC1, kufikia hapo kipindi cha Msaenda siku ya leo hatuna la ziada. Natumaini umekwenda kujifunza mengi kutoka kwa Susan ambaye ni mdau mkubwa sana wa mazingira hapa Dodoma, kakupitisha kwenye maua ambayo yanastawi vizuri hapa Dodoma, lakini pia ametoa ushauri wake namna gani unaweza ukawa unayatunza maua haya kwa mazingira haya ya Dodoma. Mpaka wakati mwingine tutaendelea kukuletea mengi yanayohusu kupendezesha nyumba hasa kwa kutumia mimea hii mapambo kutoka hapa Dodoma. Mimi naitwa Sylvia Mtenga, mpaka wakati mwingine.